Moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ni hii story ya dada yetu bana. Hapa namzungumzia Zuhura ama Zuchu bana. Of course tumeweza kuona siku ya jana Zuhura ameweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa IG kuweza kuposti kwamba akiwaonyesha mashabiki zake kwamba yeye ni mjamzito. Lakini pia tuliona baadhi ya mastars tofauti tofauti wakiweza kumpongeza kwa hatua nzuri ambayo ameweza kushare na mashabiki zake. Mastaa wengi waliweza kumpongeza kwa Zuchu kuweza kushika ujauzito. Lakini kuna hili jambo hapa ambalo alikuja kuweza kulizungumza Mwijaku, na kutokana na story ambazo zinazungumzwa ni kwamba tayari inasemekana kwamba Zuhura amekwishajifungua, lakini hizi picha ambazo ameweza kuziposti siku ya jana ni picha ambazo alizipiga nyuma kabla akiwa bado hajajifungua. Sasa Mwijaku na yeye aliweza kuchukua picha ya Zuchu na kuweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu then akaandika ujumbe huu akasema kwamba Dear Fahad, hakikisha unawapenda ndugu zako wote, wazazi wako wa ukikeni, lakini pia na wazazi wako wa ubabani. Haijalishi mama amepitia nini, but naamini utakuja kuwa mtoto mwema na nenda kasambaze upendo duniani kote. Be good to Allah. Alafu Mwijaku akamalizia kusema Uncle Mwijaku nakupenda sana. See you soon Fahad. Umeelewa vizuri? Sasa kumekuwa na mkanganyiko hapa, baadhi ya mashabiki wajaribu kuuliza wakisema kwamba inakuwaje Mwijaku mpaka jina la mtoto wa Zuchu kama bado hajazaliwa tayari yeye ameshalifahamu kwamba atakuwa anaitwa Fahad. Umeelewa vizuri? Sasa ndio maana hapa watu wana connect dot na kusema kwamba huenda labda Zuchu tayari amekushajifungua, lakini hizi picha ambazo ameziposti ni picha ambazo alizipiga huko nyuma. Lakini mara baada ya Mwijaku kuweza kuandika huu ujumbe, alikuja hapa Zuchu kupitia kwenye comment section ya Mwijaku ambao alikuwa ameweza kupost hiyo picha. Zuchu akaja hapa naye akamjibu Mwijaku akamwambia hivi, sio tena Edmundi, alafu akaweka na emoji za kucheka akasema da bana, so poa. Sasa inaonyesha ni kwamba yeye mwenyewe pia Zuchu ameweza kufurahishwa na hichi kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Mimi kwamba Mwijaku huenda ikawa ni kweli Bi Zuhura mtoto wake akawa anaitwa Fahad na vitu kama hivyo. Lakini pia Mwijaku naye akaja hapa akamjibu Zuhura akamwambia kwamba, akaanza kwa kucheka then akamwambia kwamba anko wako nipo hapa nimejaa tena namsubiria Fahad. Umeelewa vizuri? Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. So hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya post ambayo tumekuwekea.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.